Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Tunawaletea makala mpya ambazo zinahusiana na masuala ya ringi. Ninaposema ringi, baadhi ya watu wanafahamu hilo. Ninazungumzia ringi ambazo ni hizo hapo, ringi ambazo za kuvaa mkononi. Ringi hizi watu wengi wanaona watu wanazivaa, lakini kuna watu wanazivaa kama mapambo, lakini asilimia kubwa watu wanazivaa kama kinga. Ringi hizi ni kwa nini zinakuwa kama kinga? Kwa sababu ni ringi za shaba ambazo zikifanyiwa kisomo ama zikitengenezwa kiasili zinakuwa ni kinga kwa kuzuia masuala ya kichawi ama masuala ya kipepo na kishetani au majini wabaya. Ringi hizi zimekuwa zikivaliwa na watu wengi sana, haswa watu ambao ni wataalam, pia na watu ambao wanasafiri na magari makubwa. Lakini pia ringi hizi zimekuwa zikivaliwa na watu wa mgodini, na pia ringi hizi zimekuwa zikivaliwa tena na watu ambao wanapambana sana na masuala ya kimaisha, mfano kama kuna mafundi na wengine unakuwa asilimia watu wengi sana wanapenda kuvaa ringi, lakini wale watu ambao ni ofisini huwa hawapendi kutokana na taratibu zao za kiofisi. Lakini ukichunguza sana ni watu wengi wanatumia ringi hizi. Kwa hiyo ringi hizi zina nguvu na pia zinazuia uchawi mkubwa wa radi, zinazuia uchawi wowote aina yoyote ile. Kama utahitaji basi kutana na Sharifu Ramadhani kutumia namba hizo hapo.